Upambane. Mimi nakufahamu sana wewe ndugu yangu. Toka zamani, toka kipindi kile. You so talented. Lakini pia una elimu. Unaweza ukabadilisha hayo maisha yako na mitazamo yako. Usitoe nafasi ya kukata tamaa katika maisha yako. Mimi nahisi umenielewa kaka.
Okay, anyway. Huenda leo ni siku njema sana kwa upande wangu. Yaani siku njema kwa sababu nimekutana na kiumbe kizuri kama wewe ambacho Mungu amekaa katulia, katumia muda wake mwingi kukuumba. Na pia nitakuwa ni mwenye dhambi sana nilione tunda limeiva alafu nikashindwa kulila hilo tunda. Natamani nikuhadithie hadithi nyingi na nzuri za kimapenzi, ila huenda kulingana na muda nafasi hiyo inaweza ikakosekana. Acha tu niende kwenye pointi kwa sababu huenda na mambo yako ya kufanya. Ukweli ni kwamba nimetokea kukupenda sana.
Ndugu yangu Sule, kama nilivyokuambia, kwanza document ziko wapi?
Document zipo, ziko nyumbani.
Ninachomaanisha kwamba umeziandaa
Mi pale nishaziandaa, zipo, siku zote ziko tayari. Kwa maana kwamba lolote likitokea leo, kesho, wakati wowote niko tayari.
hizo document ndio muhimu, lakini pia zinabidi zitumike katika mikataba. Wewe unahisi hizi kampuni zetu unazifahamu, si umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Na imani huwezi ukaniangusha. Tukiwepo mimi na wewe tunaweza tukafanya jambo likawa kubwa.
Nafikiri sasa hii ndio inaashiria dhahiri kwamba ule undugu wetu unarudi kama kipindi kile chuoni. Nashukuru sana. Kusema ukweli nimehaswa kwa kipindi kirefu sana. Lakini kuanzia sasa naanza kuona mwanga mpya. Kila kitu kipo na document zipo. Kiachilia mbali zile za hard copy, nazo zingine ambazo ziko online. Kwa hiyo mahala popote wakati wowote ukizihitaji mimi nina uwezo wa kukupa. Issue tu kuingia mtandaoni na kuchukua na kusoma. Nafikiri sitakuangusha ndugu yangu.
Niangushe bwana.
Sitakuangusha.
Mimi nakuamini wewe Simba, Simba, mimi nakuamini wewe Simba toka zamani.
Nitamani kila siku ingekuwa hivi. Yaani leo nimefurahi sana.
Msicheki kwamba nadharau maneno yako, no. Unajua mimi ni muumini sana wa vitendo kuliko maneno. Waswahili wanasema vitendo vinaongea sana kuliko maneno. Wanaamini sana yale maneno ambayo yanamaanishwa yanatoka kwenye uvungu wa moyo, yanakuwa na chembe chembe za ukweli na tunu iliyojaa hekima na heshima.
Sijakuelewa.
Waswahili wanasema debe lenye kitu likipigwa halitoi sauti, ile debe tupu likipigwa linapiga kelele. Kwa namaanisha maneno unayoongea yanatoka kwenye chembe chembe kabisa za uvungu wa moyo wako.
Huwa namaanisha. Sawa. Kitu kingine, my love. Unapoamua kujitwalia utukufu wa mapenzi, hakikisha umeandaa ngao kwa ajili ya dhoruba itayokuja mbele. Sababu wawili wanapendana, ibilisi anaingia katikati kupitia husda. Hataki mambo yafike. Kwa nachokusihi mpenzi wangu, hakikisha unaacha kwa sababu umemaliza, usiache kwa sababu umechoka. Sawa?
Sawa.
Mambo
Poa.
Rashna, imekuwa kama ni bahati kukutana mimi na wewe hapa, maana muda sio mrefu nilikuwa nakuwaza kiasi cha kwamba nilikuwa natamani tukutane, lakini Mungu naye si Asumani, kama kanionyesha nipite hii njia, alafu mwisho wa siku tumekutana.
Ndo tumekutana sasa. Sema shida yako.
Sawa. Kusema ukweli, mimi bado sijakata tamaa. Yaani nimekuwa nikijaribu kuzizuia hisia zangu, lakini nimeshindwa. Rashna, mimi nakupenda. Kuna wakati nafikiria, najitahidi, lakini naona jinsi gani moyo wangu unavyokutwa na gharika la mapenzi kwa ajili yako, na hasa pale unapokuwa uko mbali na mimi. Rashna, mimi nakupenda. Nakupenda. Ndio maana kila wakati najaribu kujizuia, lakini nashindwa. Naamua nikufuate nikwambie ukweli.
Sule, sio kwamba nakubeza au la, hapana. Yaani naona utateseka sana ukiwa na mimi. Katika moyo wangu kuna mtu mwingine kabisa, na sio wewe. Na unajua ni kwa nini?
Hapana. Ni kwa nini?
Siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana kazi. Na isitoshe ulishawahi kwenda jela. Nitatengeneza familia ya aina gani na mwanaume ambaye alishawahi kuwa mfungwa? Unataka familia yangu ije kuwa familia ya aina gani? Watoto wangu waje kuwa wafungwa?
Hapana Rashna, sina maana hiyo. Na haya ni maisha ujue. Hizi ni changamoto tu ambazo ni za mpito, za muda mfupi. Na hata kicho kilichotokea ni mapito tu, yameshapita. Sawa. Mimi najua ukinitizama mimi kwenye macho yangu hauoni future maisha mazuri baadaye. Lakini mimi nikikutizama wewe naona future ya familia bora nikiwa na wewe. Tafadhali usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda ujue.
Sule, pole. Endelea kumtafuta utampata. Lakini sio mimi.
Aha. Basi sawa, nimekupata na nitalifanyia kazi.
Mume wangu, acha niwahi bwana.
Na utakaa kwa muda gani?
Ngoja kwanza nifike kwa sababu sijajua bado hali ya mgonjwa. Ngoja nifike. Kama atakuwa kidogo nafuu, mimi jioni nitarudi. Ila kama itakuwa hali yake mbaya sana, inabidi nilale. Kesho ndo nitarudi.
Sawa. Nisalimie, msalimie mama, mwambie nikipata wasaa nitapita mara moja kumwangalia. Kuna mambo naweka sawa, ila ni lazima nifike huko.
Basi sawa sawa.
Na hizi ni tatu.
Bye bwana.
Vipi?
Poa, shikamoo.
Maraba. Mbona asubuhi asubuhi umejiegesha hapo? Kuna shida gani?
Kwa sababu nilikuwa sina kazi yoyote ya kufanya ndio maana nimejiegesha hapa.
Sawa, mimi naondoka hapa naenda kazini.
Sawa.
Ila mida ya saa 5 au saa 6 nitakuwa nimerudi hapa nikukute hapa.
Sawa.
Sawa. Alafu nimepata taarifa zako kwamba jana umepigana. Kwa nini hizi tabia za kupigana pigana kugombana usiache?
Kwa sababu mimi nilikuwa napita zinatoka zangu huko kutembea, narudi zangu nyumbani. Nikakutana naye njiani, mdada simjui, hanijui. Kaja tu kaanza kunivamia, kunipiga. Na mimi nikasema bora tu nijitetee kwa sababu mimi sijui kosa langu nililofanya.
Kila ninapokuwa nakukataza usifanye hiki usifanye kile, nina maana kubwa sana. Na hii itakusaidia wewe. Hivi unajua madhara ya kupigana wewe?
Ndiyo najua.
Ungekuwa unajua usingekuwa unarudia rudia makosa kila siku. Kugombana hakufai ndugu wangu. Unajua pale unapoamua kugombana na mtu, siku hizi dunia imeharibika. Huwezi kujua mtu mwingine unamgusa tu ana magonjwa yake, atakufa, utafungwa wewe. Sasa hebu acha hizo habari za kupigana pigana, mimi sipendi hiyo. Hiyo tabia sijirudie tena.
Sawa.
Ah, naondoka, nikirudi hapa nikukute.
Sawa.
Yaani unajua wewe mtaalamu sana. Yaani sijui umewezaje wezaje yani kumwaga huyo jamaa.
Yaani mbona mambo madogo tu. Ila nimekaa nimemsuka, nimemtengenezea maneno, mwenye kaingia laini. Amsikia, oh, wewe nenda. Mie nikipata muda si nitakuja huko. Kimwemwe nikasema uje kufanya nini kwetu? Nikatoka huyo. Kumbe na waibonge la bwana.
Okay. Ila ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna muda unazingua sana.
Sasa nini tena?
Unajua kaenda kwambia hivyo. Uendi na muda. Unajua mimi nimekaa sana hapa.
Sasa ngwambie kitu mpenzi wangu. Jambo kama hili lazima ulitengeneze. Kwa hiyo yani ukiongea vizuri, yeye kule anakaa hata wasiwasi hana. Anajua mke wangu katoka kaenda sehemu fulani. Kumbe mimi nakulala zangu. Yaani kiukweli yule mwanaume mimi simpendi. Kashanifika hapa. Yaani bado kumtapika tu.
Sikia nikwambie. Hapa tunakunywa kwanza, tunalewa. Tukitoka hapa kama unavyonijua.
Wewe tena.